Familia za wanafunzi 21 waliopoteza maisha yao kwenye moto wa bweni la shule ya Hillside Endarasha Academy wamechukua hatua za kisheria dhidi ya mmiliki wa shule hiyo, mkuu wa elimu wa kaunti ya Nyeri, waziri wa elimu na wengine wanne kwa kukosa kuwajibika katika mkasa wa moto huo. Wazazi hao pamoja na mashirika ya kiharakati wanaitaka serikali kuimarisha usalama wa wanafunzi shuleni ili kupunguza athari za mikasa ya moto.
Mwaka mmoja baadaye, janga la moto la Hillside Endarasha Academy bado linawafedhesha wazazi na familia za wanafunzi waliopoteza maisha yao katika mkasa huo wa moto. Familia hizo zikidai uwajibikaji na haki.
Of the rights of the deceased children.
Familia hizo kupitia mawakili wao na Tume ya Haki za Kibinadamu na Shirika la Elimu Bora wamepeleka kesi kotini wakimshtaki mwenye shule ya Hillside Endarasha, mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa la Elimu, mkuu wa elimu wa kaunti ya Nyeri, waziri wa elimu na wengine watatu kwa kukosa kuwajibika katika mkasa huo.
We put it at the doorstep of the government that they have a right, they have a responsibility to protect the rights, that our parents, ourselves, will never take our children to school only to be called to collect bodies. Compensation is not enough, but justice and clarity on what happened would at least assuage the anger of this parent.
Wazazi hawa wametoa ombi kwa mahakama kuagiza matokeo ya uchunguzi wa mkasa wa moto huu kutangazwa hadharani ndani ya siku 30.
At Hillside Endarasha. We are convinced that there was negligence and that justice needs to be served. We are convinced that someone should be held accountable because someone slept on their job. Because no parent in this country or elsewhere should send their children to school only to receive them in charred form.
Wazazi hao pia wamepeleka mahakamani kesi ya kutaka fidia kwa kupoteza maisha ya watoto wao na mali.
And what we are mainly seeking from the court is the defense of the Constitution and the upholding of the rights of the deceased children that their lives were cut short during the Endarasha Hillside Academy fire on the 5th of September 2024.
Wanaharakati katika Tume ya Haki za Kibinadamu wametoa wito kwa serikali kwenda zaidi ya kufidia familia hizi, wakitaka viwango vya usalama kuimarishwa shuleni ili kuzuia athari za mikasa ya moto.
We'll never take our children to school only to be called to collect bodies.
Wanaharakati hawa wamesisitiza kwamba kesi hii haihusu fidia pekee, bali ni kesi ya kutetea haki za msingi za watoto, haki ya kuishi, usalama, heshima na elimu.